Mange anamwambia Hamisa, achana na yule bibi. Hamisa, kila mtu anajua tatizo sio wewe, tatizo ni yule bibi. Ingekuwa wewe ndo mkwe wa pekee aliyekosana naye, basi watu wangesema ni Hamisa, ila hakuna mkwe hata mmoja aliyeelewana naye mpaka cha pale Tanasha alisema kwa interview kuwa ile familia ilichangia sana yeye kushindana na Dai.
Ushauri wa Mange baada ya Mama Diamond kuandika ujumbe mmoja matata baada ya Hamisa kufanya interview. Tukae pamoja mpaka mwisho. Hey, mambo ndo kama hivi mnavyoyaona yanaanza kupamba moto, story ni ndefu. Kaa pamoja nasi ili uweze kusikiliza mpaka mwisho. Hey.
Mastori ya town ndio yanaanza. Kama unavyojionea hapa, hii ilikuwa ni siku ya 40 ya Tiffah na Hamisa alikuwa akimtunza Zari. Kama unavyojionea hapa, hii ilikuwa ni nyumbani kwa Mama Diamond Madale, na hii siku Hamisa aliweza kuhudhuria. Kama unavyojionea hapa, alikuwa tayari ana mahusiano na Diamond, lakini Zari alikuwa hafahamu. Kwa hiyo hapa unaweza ukajionea mwenyewe waliweza kumpa nafasi au kumsapoti Hamisa kuja kwenye tukio kama hili huku akijua kabisa ana mahusiano na Diamond. Anyway, sasa hivi apatane na mama yake na Diamond. Hey, utaweza kujionea hapa mambo yaliyojiri, na baada ya maneno ambayo mama Diamond ameongea, huu ndio ushauri ambao Mange kampa Hamisa. Mama Diamond ameongea maneno fulani hivi baada ya ile interview ambayo Hamisa ameifanya na kuzungumzia kwa nini yeye na mama Diamond hawapatani. Kaa nasi.
Mambo vipi viewers wa Precious Channel? Kama mnavyojua tena katika channel hii tunawaleteeni mastori ya town. Tumekuwa tujaleta mastori ya town kwa muda sasa, lakini kwa sasa hivi mastori ya town yanarudi na mambo yako mengi sana ya kuongelewa katika channel hii. Kama mnavyoona pale kati ninja nini. Mastori ya town leo yatakuwa yanamhusia Diamond Platnumz pamoja na mama watoto zake. Kama mnavyokumbuka, Diamond amekuwa akikiki sana ikija katika upande wa wanawake, na amekuwa pia unaweza kama unamfuatilia vizuri ukaona kama ni moja ya njia ambayo anaitumia sana kuzungumziwa sana na watu, kwa sababu ikitokea issue inayomhusu yeye na mwanamke fulani inakuwa ni mjadala mkubwa, watu wanajadili, wanamuongelea, wanafanya nini. Kwa hiyo hiyo ni kama vile technique moja ambayo anaitumia katika umaarufu wake, katika kulifanya jina lake lizungumziwe mara kwa mara, na kwa kiasi kikubwa ameweza kufanikiwa kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakimuongelea sana, akijihusisha na mwanamke huyu anamuongelea, akijihusisha na mwanamke huyu anamuongelea, au siku akikaa kimya akiibuka na issue ya mwanamke, basi inakuwa issue kubwa sana. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo anaifanya kama sehemu ya kupush umaarufu wake au mziki wake kwa watu wengi ambavyo jinsi wanavyoona. Anyway, lakini sasa kwa sasa hivi mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo, mambo yanaanza kwenda kombo kwa sababu imefikia sehemu sasa hivi wanawake ambao wamezaa nao wameanza kuamka. Nikisema kwamba wameanza kuamka hapa ninamzungumzia zaidi Hamisa. Kwa miaka mingi iliyopita ameweza kujionea Hamisa inaonekana kwamba alitegemea sana mahusiano yake na Diamond kama vile ndo sehemu ambayo alikuwa ameitegemea. Inaonekana kipindi cha nyuma labda ndo mapenzi alikuwa yamemkolea. Kama wengi ambapo mmeweza kujionea, amekuwa mara nyingi hata akifanya interview mbalimbali akiulizwa maswali kuhusu Diamond anasema no comments, siwezi kuongelea hii, siwezi kuongelea kwa sababu hakuwa hata na hakuwa free kujiachia hata kuongelea mambo mengi yanayomhusu Diamond kwa sababu ya ile labda ni mapenzi, hawakuwa tayari au hakuwa amefikia hii level ambayo amefikia sasa hivi. Kwa sababu kwa mara ya kwanza katika interview za Hamisa nimeona Hamisa amebadilika sana, yani ameonesha kukomaa katika upande wa ujibuji wa maswali anavyojielezea. Kwanza kwa mara ya kwanza hii interview ambayo nimeiona, anajiamini hata akiulizwa swali, sio kama zamani akiulizwa hivi anapinda pinda. This time yani anaenda straight, akiulizwa vipi bla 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 bla, anatoa jibu kamili, hakuna kupinda pinda, hakuna nini. Na kuna sehemu ambayo nimemsikia ameweza kuongea kwamba Diamond ni mtu wa kununa nuna, na akamwambia kabisa bila kuogopa tena kupitia kupitia radio yake mwenyewe akamwambia bro, hata ukiona interview ukanuna ukaninunia poa tu. Yaani hiyo ni njia moja ambayo nimeiona kwamba sasa hivi dada huyu anajiamini tena, anajiamini kwamba anaweza akasimama yeye kama yeye bila kumtegemea Diamond au bila kuhofia sijui Diamond atafanya nini kwa mwanangu au nini, kwa sababu kama ambavyo Hamisa amesema leo, interview aliyoifanya, kama alivyosema kwamba Diamond ni mtu wa kununanuna, na kama watu wengi waga mnafuatilia issue zake na wanawake wake alozaa nao, akiwa na utofauti na hao wanawake, basi sijui ndo kununa huko ambako Hamisa amekusema atawachunia na watoto, atake atakuwasikia kama hata ni mawasiliano anakata. Yaani akikosana na mama mtoto na watoto nao wanaingizwa kwenye huo mkumbo. Kwa hiyo kama ni watoto alikuwa anawacheki na anawahudumia, anakata kutoa matumizi nini. Kwa hiyo kwa sehemu moja ambayo mimi leo nimeona kwamba Hamisa ameweza kutoa jambo ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond akiwa na matatizo na wanawake wake lazima na yani awa affect watoto na kama vile yani anamkomoa mama kupitia watoto. Kwa hiyo Hamisa ameweza kuelezea ni mtu wa kununa sana. Kwa hiyo inaonekana akishanuna ndo kama hivyo. Kwa hiyo kama yeye umezaa naye basi watoto wako ndo hivyo watajijua wenyewe. Anyway, lakini Hamisa ameonesha amebadilika, ameonekana yani anajiamini. Kwanza ni sasa hivi anakaa kabisa kama alivyosema mwenyewe, nipo kwenye penzi jipya. Kwa hiyo ameonekana kabisa kwamba ameamua kuwa na mpenzi mwingine. Hizi issue za kuzinguana zinguana kuzinguliwa na Diamond ameona michosho. Sasa tukirudi katika hii point ambayo nimesema kwamba kiki za wanawake zinaanza kumtokea puani. Sio zinaanza, zimeshamtokea, zinamtokea puani Diamond. Kwa sababu sasa hivi hao wanawake ambao amezaa nao, especially Hamisa na huyu Tanasha. Yaani nimzungumzie sana Hamisa kwa sababu Tanasha ameonekana tangia ameachana na Diamond, ameendelea na issue zake na ameendelea kuupigania mziki wake ambao yeye kama yeye anataka kufanya. Turudi kwa Hamisa ambaye kwa muda mrefu watu hadi wakawa wanamwambia yani wewe unamshobokea sana Diamond, si vitu gani? Kwa Hamisa ameonesha kwamba sasa hivi ameamua yeye kama yeye apiganie mziki wake na apambane, ajalishi sijui Diamond atafanya nini nini huko, apambane. Kwa hiyo ukiangalia katika upande wa kiki ambazo Diamond waga anazitumia sana za wanawake, anaongelewa sana nini, sasa hivi wanawake wake nao especially Hamisa ameamka sasa, na yeye anaanza kutumia kiki. Si niseme anaanza kuitumia kiki, na yeye anaanza kutumia fursa, kwa sababu Diamond amekuwa akitumia fursa za wanawake kuongelewa sana, na wenyewe sasa hivi wameamka. Mtu kama Hamisa ameamka, ameenda kutangaza wimbo wake mpya katika redio ile ile ya babake mtoto wake, na ameenda kule amehakikisha ameongea kwa kujiachia, na pale pale kapata kiki pia kupitia maongezi aliyofanya kupushi mziki ambao ameutoa. Kwa sasa hivi zile kiki ambazo Diamond alikuwa akizitumia za wanawake zinampush yeye, na wenyewe sasa wanaanza kuzitumia kujipush katika maisha yao, kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Haya mambo ya watu wengi wamekuwa wakimwangalia tu Diamond kama ni Diamond yeye ni mtu ambaye yupo sahihi, ila wanawake ambao anakuwa anazaa nao ndo wanakuwa kama vile ndo wana makosa. Lakini ukiangalia kama Diamond anaweza kuwa na wanawake wawili kwa wakati mmoja na akafanya hivyo vitu vyote akawazunguka, au mmoja wao akawa anajua mwingine ajui, hiyo pia lazima watu wajue kwamba sio tu hao wanawake, na Diamond mwenyewe anaendekeza. Na pia ukiangalia huko nyuma, ndio maana mimi sasa hivi nashangaa sana kwa nini inafikia sehemu sijui ndo familia sijui ya Diamond haimkubali Hamisa. Ni kitu ambacho yani aki make sense, kwa sababu hapo nyuma wao ndo walikuwa mstari wa mbele katika kumuunga mkono. Kama mnakumbuka nyie zamani Hamisa, hata Zari akiwa tayari ana uhusiano na Diamond, walikuwa yani ndo tena wanakazana kama dada wa Diamond, Esma, Mama Dangote, yani walikuwa wanakazana kama kuna vishughuli vinaendelea pale Madale, wanahakikisha Hamisa akosi. Sasa mimi pale nashindwa kuelewa kama kwa mfano siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote, Hamisa angewezaje kufika pale kama Mama Dangote asingekuwa ana support hicho kitu? Na ile ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, haikuwa siku ya kuzaliwa ya Diamond, ilikuwa ni ya kwake yeye mwenyewe, siku yake ya kuzaliwa. Inakuwaje yeye mwenyewe anaruhusu huyu msichana Hamisa haje pale kama yeye akuwa ana support? Sasa mimi ndio maana nashindwa kuelewa kwa nini kama mlimsupport huko akafanya madudu yote mpaka wamezaa, nyewe baadaye huku tena mnaanza kufanya tena shuki, sijui amumkubali mtoto, lakini mnasahau huko nyuma mlionekana mkiwa yani kama vile ndo mnashabikia vile anavyovifanya, sijui ndo mlikuwa mnamkomoa Zari.
Yaani nimekaa nikakumbuka ule msemo mmoja wa Zari aliwahi kusema, watu wanaweza wakafanya kitu wakizani wanakukomoa wewe, lakini kumbe hawajui wanajikomoa wenyewe. Na huo msemo wa Zari naanza kuuona sasa hivi. Walifanya vitu sijui ndo wamemkomoa Zari, sijui ndo wanataka sijui Zari sijui ndo aone vipi, au wenyewe sijui walikuwa sijui wana mipango gani, lakini ukija kuangalia mwisho wa siku issue imewageukia wao wenyewe, hawapatani. Kwa mfano huyo mama Diamond amkubali mjukuu wake wala huyo Hamisa. Kwa hiyo unaona hata kama alikuwa anafanya kitu sijui anamkomoa nani, lakini sasa hivi imekuja kuwageukia wao wenyewe. Ataka hata kumkubali mtoto, na mtoto kashapimwa vipimo vyote, inaonekana ni mtoto wa Diamond. Sasa yani ni mvurugano. Ndio maana watu wanasema ukitenda jambo likakurudia wewe mwenyewe, ukizani kama unamkomoa mtu kumbe unajikomoa mwenyewe. Uko mbeleni jambo linakuja linakurudia wewe mwenyewe, unabaki unashangaa. Hamisa na Tanasha walivyojiunga, kupatana kwao, yani ule ushosti nini ulikuwa unaonekana kwenye mitandao nini kuhusu urafiki wao, lakini ni kitu ambacho nilikiona nikasema okay, ni kitu kizuri watu kupatana, kwa sababu ambayo uadui sio mpango, umeona eh? Lakini sasa hivi nimeanza kuona ule kuungana kwao kunaanza kuleta nguvu, na Diamond asipoangalia hawa wanawake ambao alikuwa anawatumia akizani kwamba ndo wanampa kiki, sasa na wao sasa hivi ndo inaweza ikaja kuwa yani anguko lake likatoka kwa hawa wanawake, kwa sababu hawa wanawake hao wanaanza kushikana kama huyu Hamisa na Tanasha wanavyoshikana, wanaongeza nguvu katika ushirikiano wao. Hata wanapofanya kitu kinaongeza nguvu. Watu wawili wanaposhikana kuna nguvu zaidi pale ipo, na uzuri ni watu wa nchi tofauti, kwa hiyo wanaunganisha mashabiki wa nchi zao mbili, kwa hiyo inakuwa ni nguvu ya nchi mbili. Na hawa na timu zao zikishikana, hili pia ni jambo ambalo linamuaffect huyu baba watoto ambaye hizi timu mbili za huku, huyu mwanamke au wanawake zikiwa pamoja na huyu baba yaani kuongea nimeshinda, kwa sababu huyu alizani anavyowatumia wanawake yeye ndo anazidi kupaa, lakini hao wanawake na wenyewe wameanza kumzidi akili, wameanza kutumia akili, na wakitaka kutoa miziki yao kama mmewashtukia, wanahakikisha kama ni kiki kupitia kwa baba watoto wao wameipata swa kwa wana wenyewe au halali. Yeye alikuwa anawatumia yeye sijui ndo kiki, na wao wameanza kunanii kuamka, wanatumia kiki yeye mwenyewe na wenyewe wana push issue zao. Kwa kama interview alivyoifanya Hamisa, ile interview kaongea vitu vingi ambavyo sasa hivi watu wengi wanavidiscuss. Wakati muda wanao discuss mambo aliyosema, yeye anapush nanili wimbo wake uliotoka na video yake, umeona hapo. Kwa hiyo anafaidika huku kuongelewa, huku watu wanaenda kuview video yake, huku anasikiliza mziki wake, na yeye anazidi kupepea. Kwa hiyo vinyago alivyovichonga yeye mwenyewe sasa hivi naanza kumpa kashkash. Kwa hiyo unaanza kujionea hapa Hamisa na mwenzake huyo Tanasha wameona bidada, hebu tuamke tushikamane. Haya mambo sijui tumezana mwanaume mmoja tunakuwa maadui. Njoo hapa tuwe pamoja tupige hela. Sasa imagine ingekuwa inatokea Zari naye anaamua sijui afanye nini. Sema ni hawa, sema wakina Hamisa na Tanasha, especially Hamisa, yani inaweza ikawa ngumu sana yeye kuja kuwa na huo ukaribu sana na Zari kulingana na matendo ambayo yalitokea kipindi Zari akiwepo, hayakuwa mambo mazuri. Kwa hiyo inaweza ikawachukua muda, au hata Zari mwenyewe kulingana na vitu ambavyo vilitokea itakuwa ni ngumu. Hata kama ungekuwa na wewe, ni ngumu kuja kuwa karibu na mtu ambaye enzi uko na mpenzi wako vilitokea vitu vingi mpaka nyie mkatokea kuachana. Kwa hiyo sijui huko mbeleni ya Mungu mengi, hiyo wanaweza wakaja wakawa vizuri, lakini kuna ugumu tofauti na Tanasha ambaye kipindi yuko na Diamond haikutokea issue yoyote ambayo yani itawafanya ni wao washinde kuwa karibu, na ndio maana sasa hivi Tanasha na Hamisa ni rahisi sana kushikamana na kufanya vitu, na inavyoelekea Diamond ake mkao wa kula hawa dada wala hawatakubali wao tu wao wawe wanatumikaga tu kuzalishwa, afu wanaachwa achwa tu kinanili kimandazi mandazi, afu wanaenda huko mbele wanaanza kuhangaika na watoto. Na wewe sasa hivi wanaanza kufanya mambo ambayo yatawasaidia. Kwa hiyo yeye Diamond anavyodhani kwamba anawatumia wanawake sijui ndio kike aonekane kadhaa kila nchi, na wao sasa wanaanza kuamka na nia zao zinavyotoka Sijui video zao, sijui biashara zao, na wenyewe wanapita mule mle kwa baba watoto wao, hadi kashawafundisha. Na kama kuna interview moja mliwahi kusikiza ya Tanasha, alisema kwamba nilivyokuwa karibu na WC nimeweza kujifunza vitu vingi, nimeweza kuona techniques nyingi ambazo wanazitumia katika kupush miziki yao, nini wanafanya ili waendelee kuongelewa zaidi. Hey, mmemfundisha mwenyewe, amekaa pale amewasoma, amewaona, kwa alivyoondoka hajaondoka mikono mitupu. Okay? Kwa sasa hivi yeye kupatana na mama na mke mwenzi, amini mama watoto mwingine ambaye naye kazaa na Diamond, wanaongeza pale nguvu, wanapeana mamikakati. Usitegemee, kwa mfano wakifanyiwa interview wote wawili wanaongea tu kiufupi. Kwa mfano kama Tanasha akifanyiwa interview anasema tu yeah, niliwasiliana na Hamisa nikamwambia nataka nitengenezee nguo lelelele. Hamisa naye akiulizwa anasema yeah, nilikutana na alinitafuta, sijui tutengeneze nguo, sijui tuwakutanishe watoto. Unaona, kwa hiyo wanaongelea tu vile vitu vya juu juu, hawawezi wakawaambia vitu vyote na mikakati ambao wakikaa wanaongea. Unafikiri wao ni wajinga? Wakikaa kwa lazima wanaambizana ni mwenzetu huyu anadhani anatutumia sisi, alitutumia sisi, tumezaa nini, sijui katuacha au sijui tumeachana, na sisi lazima tuamke. Lazima kuna vitu wanapanga huko, na nyinyi ni watu wazima, ni wanawake wana akili. Kwa hiyo lazima hata vitu vingine wanavyoviongea huko pembeni hawawezi wakavisema kwenye media kwamba yeye tunaongea hiki na hiki, hiki na hiki. No, kimya kimya wanasonga mbele, lakini lazima na wenyewe waje na mikakati. Kwa hiyo Diamond huyu anayekaa kizani wanawake kila siku, yeye ndo ana kiki za wanawake, anafanya hivi anafanya hivi. Sasa hiyo kiki inaanza kumtokea puani, yaani zimeshamtokea puani. Hawa wanawake sio wapumbavu, sio wajinga, na wana timu zao pia, wana management zinakaa, wanapanga vitu. Kwa hiyo huyu kaka katika kiki za wanawake zinamtokea puani, kwa sababu na wenyewe wanakuja wanafanya vitu vya maana. Sasa hivi kama Hamisa baada tu ya kuzaa na Diamond, mambo yake yameanza kwenda vulu vulu. Watu ambao walikuwa hawamuongeleagi sana, kwa sababu alizaa na Majizo, watu walikuwa hata hawamuongelei kihivyo, japo walimuongelea kwa sababu ilikuwa inamhusisha Lulu, manake baadaye Lulu alikuja kutoka na ule mwanaume. Kwa hiyo kulikuwa kuna kidrama fulani kilitokea, oh, kazaa na mwanaume wa Amini yuko na mwanaume wa Hamisa, akamchukulia Hamisa bla bla bla. Kwa hiyo drama ilitokea, lakini alikutokea kama hili baada ya Hamisa kuzaa na Diamond, hata hiyo maarufu yake ukawa huo, yani ukazidi alipokuwa mwanzo. Kwa hiyo akawa ni big deal, ana followers kibao, watu wanamuongelea nini nini. Kwa hiyo anakata mbuga, anaanzia sijui beto sijui style sijui anafanya nini. Kwa hata yeye mwenyewe pale hajazaazaa, yani hajazaazaa tu. Kwa hata huyu Diamond anavyokuwa anadhani kwamba nitamzalisha huyu, sijui nitafanya nini, sijui nitamzalisha, anawanyanyua na wenyewe wanaingia pale wakiwa wanajua kuna opportunity fulani wanaipata. Kwa mfano kama Tanasha alivyoingia pale, alivyoingia nadhani Diamond dada alitegemea kwamba hao kaja hapa sijui labda ndio kuwa mpenzi sijui nini, lakini hapa mwenyewe ana mambo yake kichwani, mziki ana nini. Kwa hiyo baada ya mambo ya mziki nini, wanaanza kuona he, kwamba naye kaja kufanya hivi hivi na hivi, mnadhania nini? Yaani atoke Kenya kote kaja Tanzania kubweteka kisa, lazima na yeye aangalie kitu gani atafaidika, ila hata akiachwa anaondoka na kitu. Na kweli wameachana, ameondoka, ana followers kibao ambao anao followers wengi walikuwa hata hawamuongelei Tanasha kivile, wala walikuwa hata hawamjui. Kipindi Tanasha anaanza mahusiano na Diamond alikuwa sijui ana watu wangapi kwenye profile yake. Sasa hivi ana milioni sijui 2 kwa nakaribia sijui 3. Unaona, kwa hata wao wenyewe wakija pale, huyu mzee wa kike anadhani sijui anawatumia kiki, na wenyewe wanakuja na akili zao, wanajua hapa hata nikiachwa, hata nikizalishwa, lakini na mimi mwenyewe kuna kitu nitakipata na nitaenda nacho kitanisaidia huko mbele. Kama sasa hivi Tanasha yani umaarufu wake ulivyoongezeka ni kitu ambacho hawezi kunyang'anywa. Diamond hawezi akasema nimeachana na wewe basi na mashabiki bu, hapana. Ana yule bado ana mashabiki wake ambao walimshabikia yuko na Diamond na wanaendelea, kwa hiyo wanapata faida. Kwa hiyo anavyozani anakuwa anafanya mambo ya wanawake, sijui anakuwa anafanya sijui kiki, sijui nini, ndo sijui azidi kuwa sijui number 1 si vitu gani, na wenyewe dada wanaanza kutumia hizo fursa. Sasa hivi unamwona Tanasha akitoa video yake sijui mziki wake, viewers wanakuwa kibao. Huko nyuma hakuna hata mtu ambaye alikuwa anaenda kuangalia viewers wake au vitu gani, au kuna Watanzania kibao ambao walikuwa hawajui hata kama Tanasha ni mwanamuziki au ni nani, lakini wamemjua kupitia Diamond. Kwa hiyo mambo ndo hayo. Kwa hiyo na hao wanawake wanavyofanya ni sawa sawa. Hakuna mtu afanye kitu na wewe mwenyewe usinufaike. Lazima na wewe ufanye kitu na wewe unufaike kupitia kile kitu.